Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika jiji la Mbeya, Afrey Nsomba, leo umemaliza kampeni, una lipi la kujivunia kuelekea uchaguzi mkuu, hasa kuelekea siku ya tarehe 28 Oktoba?
Kwanza nashukuru Mungu sana, tumemaliza kampeni leo tarehe 26. Tuna furaha kubwa kwa sababu tumemaliza salama, Mungu ni mwema. Lakini toka tulivyozindua kampeni zetu tarehe 9, kampeni zetu zimekuwa ni nzuri kabisa. Watu, mapokeo ya watu wameonyesha kwamba mageuzi makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinapokelewa na Rais Magufuli. Kwa kweli tunamshukuru kwa kuwa yeye ndio amebadilisha chama na serikali. Kwa hiyo imani kubwa ya watu ambao walikuwa wamekata tamaa kwa Chama cha Mapinduzi, sasa imani imerudi. Sisi jiji hili ambalo watu walikuwa wanaona ndio ngome ya Chadema ni tofauti kabisa na jinsi watu walivyokipokea chama kwa sasa hivi. Chama kimepokelewa, lakini pia tumepata mbunge ambaye watu wamempokea vizuri sana, ambaye pia huyu ni naibu spika. Watu wamempokea vizuri sana. Kwa hiyo watu wamempenda na kwa namna ambavyo alijishusha kufanya kazi zake kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya. Lakini na sisi chama kwa upande wetu tumetimiza yale majukumu ambayo yanatuhusu kwa upande wetu. Tumekuwa tunafanya kazi za chama, kukutana na makundi mbalimbali ya vijana, tumeingia kwa wapiga debe. Kwa hiyo tulijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana, kushikamana, kubadilisha hili jiji, na kwa kweli mapokeo ni mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Leo tumemaliza kampeni yetu vizuri kabisa, na tunaamini kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi tarehe 28 watu wataenda kupiga kura kwa wingi, na sisi tutahamasisha wana CCM wote. Tuko wana CCM hapa sasa hivi tuko 95,000 wana CCM, wapiga kura ni 291,000 na kidogo. Kwa hiyo tunaamini wana CCM tukijitokeza kwa wingi 95,000, hata tukaenda chini hapo, tukaenda kwenye 50,000 70,000, na sisi tukaanza kutoka kuhamasisha watu, mabalozi, wenye vitu wa mitaa, kwa namna ambavyo tumejipanga na viongozi wa chama kwa ujumla.
Nini siri hasa ya mafanikio? Wakati unaingia wewe, chama kilikuwa na wanachama 38,000 tu, sasa hivi wanafika 90,000. Una lipi la kujivunia hasa? Nini mbinu ambazo umezitumia?
Nashukuru sana. Niseme tu kwamba hapa watu walikuwa wanaona chama, walikuwa wanasema chama cha wazee. Yaani sera ya hapa mjini walikuwa wanasema chama cha wazee, chama cha wazee. Lakini waliponichagua mimi kama mwenyekiti kijana, ambaye wengine wanasema ni kijana mdogo kuliko wenye viti wote nchi nzima, walinichagua nikiwa na miaka 27. Nimeona mwamko mkubwa kwa sababu kwanza naingia kila sehemu, lakini kwa kushirikisha makundi yote tumekuwa na mwamko mkubwa. Kwa hiyo wanachama wamevutika kuja kwa wingi, lakini Rais Magufuli ambaye yeye ndio ambaye amefanya kazi nyingi sana ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, watu wamekuja kwa wingi sana, makundi makubwa. Hebu fikiria makundi makubwa ambayo mwanzoni wakati nachaguliwa mimi walianza kuchukua kadi kwa wingi sana, makundi kama bodaboda, makundi ya bajaji, makundi ya mama ntilie, makundi ya machinga, haya makundi ya wafanyabiashara. Mimi nimepita kwenye masoko yote 17 ndani ya jiji la Mbeya kufanya mikutano na kusikiliza kero. Kwa hiyo hawa watu wote walikuwa wanavutika kuja kuchukua kadi za chama na kujiunga kwenye maeneo mbalimbali kwenye kata. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa viongozi wa chama wote kuanzia ngazi za chini mpaka sisi hapa mpaka ngazi ya mkoa na kuendelea, wamehamasisha kwa nguvu sana na wamehamasisha kazi nyingi za Chama cha Mapinduzi ambazo zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara ndani ya jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo mimi naweza kujivunia na mafanikio ni makubwa sana. Nimeingia mimi, ni kweli unachokisema, kulikuwa wanachama 38,000, lakini mpaka sasa hivi tuna wanachama 95,000 ambao ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunakwenda vizuri na tunaamini ushindi wa CCM tarehe 28 mapema sana utakuwepo. Rais Magufuli atapata kura nyingi, mbunge wetu atapata kura nyingi, madiwani 20, tuna kata 36, kata 20 tunaenda kwenye uchaguzi. Tunaamini hizo kata, na nimewaambia leo kwamba ikifika tarehe 28 baada ya kupiga kura tukakae kwenye ofisi za kata kusubiria kushangilia ushindi jioni. Maana wenzetu wamepanga kufanya vurugu. Sasa tuone makundi ya CCM ni makubwa kuliko makundi yao. Kwanza wao hawapo hapa. Kwa hiyo ni uzembe ambao tulikuwa tunafanya wana CCM. Tunapiga kura, tunaenda nyumbani, tunaenda kukaa, alafu mpaka wanatangaza matokeo, wao wanaenda kuleta vurugu, wanatishia kuchoma ofisi, wanatishia kuwachoma watendaji. Sisi tunaangalia tu, bahati wanapola matokeo tunaangalia. Kwa hiyo sasa wana CCM tumeamka, tumebadilika. Mbinu ambayo tutaitumia sisi, tutapiga kura kama Rais Magufuli alivyosema, tutaenda nyumbani, lakini ikishafika jioni kwenye saa 8 tutaenda kwenye ofisi za chama kwa utulivu kabisa kusubiri kushangilia matokeo ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jiji la Mbeya, kuanzia mbunge, rais pamoja na madiwani wetu wa CCM.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.